Mtazamaji, jina langu naitwa Steven Nchimbi, na leo tupo katika wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma, inaitwa Ziwa Nyasa. Huwezi kutaja Nyasa bila kuitaja Ziwa Nyasa. Ziwa pekee ambalo lina kivutio kikubwa katika mkoa huu wa Ruvuma, lakini katika wilaya ya Nyasa, lakini pia ziwa pekee ambalo limefanya wananchi wengi waendeshe maisha yao. Ziwa hili limepakana na Malawi, lakini upande ule wa pili ni Msumbiji. Lakini pia ziwa hili lina vitu vingi ambavyo vinafanyika mahali hapa, vinavyopatikana mahali hapa, na leo hii ninaye mtaalamu ambao ataweza kutuelezea haswa haswa na kutupa historia kidogo ya ziwa hili. Habari yako?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Salama.
Kwanza naitwa Alfred Ndomba, ni mhusika wa hapa, naishi katika wilaya Ziwa Nyasa na pia ni mzaliwa wa hapa hapa katika kijiji hiki.
Lina manufaa gani kwa Wanyasa?
Kwa hiyo kwamba umesema manufaa gani ambayo tunanufaika na katika Ziwa Nyasa? Manufaa yako mengi sana. Kwa mfano, kuna watu wavuvi wanaenda kuvua samaki, wanafika hapa, watu wanafika kununua, tunapata mboga, na pia watu wanakuwa wanatengeneza soko kwa ajili ya kwenda kuuza samaki wapi? Huko mjini, labda Songea, Mbinga, watu wanafika kununua hapa samaki na kwenda kufanya biashara huko.
Ni aina ngapi ya samaki wanaopatikana katika ziwa hili?
Kuna aina nyingi za samaki. Kwanza kabisa, aina ya kwanza ya samaki kuna mbufu. Unamfahamu mbufu? Kambale yupo katika Ziwa Nyasa, alafu kuna gege, kama unafahamu kuna gege ambayo wanapatikana katika Ziwa Nyasa. Kuna aina ya samaki anaitwa kitui, anapatikana katika Ziwa Nyasa. Kuna dagaa anapatikana katika Ziwa Nyasa. Pia Ziwa Nyasa kuna aina nyingi sana za samaki wa mapambo. Unaona kile kisiwa kile? Kile kisiwa kina aina nyingi samaki wa mapambo. Kama unataka kuenda kuona zile samaki wa mapambo wanapatikana wapi, ndio unaenda pale katika kile kisiwa cha Mbamba Bay, kuna aina nyingi sana za samaki wako pale. Kwa hiyo baadhi tu
Wengine saizi kubwa wako huko. Ngoja tuende. Hawa ni mbuna, ni samaki wagumu wa kwenye mawe ambao hawatembei kipande kirefu, ila kitui wao samaki wa kutembea tembea kwa makundi. Hawa upatikanaji wa hawa na kitui, mbuna na kitui. Kitui anatembea kwa makundi, hawa mbuna wako mmoja mmoja.
Samaki mapambo wapo kama aina ngapi?
wako aina nyingi. Kwa kweli sijaweza kuhesabu, ila wako aina nyingi sana za samaki wa mapambo. Nikianza kuhesabu, kuna aina kwa mimi naweza kuzifahamu. Kuna aina moja ya samaki, kuna rangi nyeusi, kuna samaki wa rangi ya bluu, kuna samaki wa rangi ya ndizi, kuna samaki wa rangi ya naniliu ya tuseme njano njano fulani hivi, wanapatikana katika kile kisiwa kile. Wako ni wengi, lakini mimi kwa sababu tu sijaenda pale kukizamia kile kisiwa, lakini wapo tu ambao nakuwa nawaona.
Hivi inavyosemekana ziwa hili ni ziwa ambalo lina maji masafi kabisa katika eneo hili la Nyasa, sehemu ambapo mtu anaweza kuogelea maji yakawa masafi kabisa. Ni ziwa pekee ambalo lipo smart kabisa, lakini pia ziwa hili lina urefu takriban kilomita 500 upana, urefu kwa hiyo lakini pia limezama kidogo. Jina langu naitwa Stephen Nchimbi. Endelea kufuatana nami kujua zaidi juu ya ziwa hili, Ziwa Nyasa, ambalo imekuwa ni chanzo kikubwa cha kuendesha maisha ya Wanyasa hapa Mbamba Bay.